Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, siku sio nyingi sana mwamba Ibrahim Traore ame kata utepe kwa kiwanda cha kutengeneza unga wa ngano ambao unga huu walikuwa wanaagiza kutoka nje, lakini pamoja na ngano pia walikuwa wanaagiza kutoka nje. Kwa maana yake wasingeweza kuwa na kiwanda pale, lazima tu watoe nje. Na ngano pia walikuwa wanaagiza kutoka Ukraine, kwa sababu Ukraine pamoja na Urusi ndo wamekuwa wazalishaji wakubwa sana wa ngano, ambapo ngano hiyo ilikuwa inaagizwa na mataifa ya Afrika, Ulaya pia vile vile, lakini sana Afrika kutokea nje. Lakini kumbuka Afrika tuna ardhi yenye rutuba kwa 80% ya ardhi yake. Mungu ametubariki mito, ametubariki maziwa, ametubariki bahari, na tunaweza tukafanya kilimo cha umwagiliaji, lakini bado Afrika, bara la Afrika halijaweza kutatua tatizo la njaa kwa asilimia zinazotakiwa. Tuna baadhi ya mataifa ya ndugu zetu wanakufa na njaa ete kwa sababu ya ukame, kama huko Somalia, unaona Ethiopia, Eritrea, huko ukienda maeneo ya Sudani, ukienda unakuta watu wengi au raia wengi wanakufa njaa kwa sababu hatujaweza kufanya hivyo. Sasa hii imekuwa tofauti kwa Ibrahim Traore ambaye yeye alipoingia aliamua kuanza kushepu uchumi wa Burkina Faso. Sasa hiki ni kiwanda ambacho kinadili na kutengeneza unga wa ngano, ambapo sasa na ngano yenyewe inalimwa ndani ya Burkina Faso. Na ngano hii ameamua kulima ngano, nafikiri nilikuambia hapa juzi kama unakumbuka, kuwa aliamua kutumia wafungwa badala ya wafungwa kuwa mzigo wa serikali kwa ajili ya kulishwa chakula na matumizi mengine, lakini yeye aliamua kubadilisha hawa wafungwa ambao wamefungwa magerezani, kuwabadilisha kuwa ni zana. Yaani aliamua kutumia kuwa wafungwa hawa ni asset ambayo itaweza kusababisha sasa tukaweza kupata mazao, na kweli wameweza kupata mazao mengi sana, kwa sababu wafungwa tu wenyewe, kwa sababu ukumbuke nafaka yote ya Burkina Faso, yaani unapoongelea nafaka utakuwa unamaanisha mahindi, unamaanisha maharage, unamaanisha ngano na vitu vingine pia. Kwa hiyo maana yake unaposema nafaka yote ndio maana yake hivyo. Wameweza kuzalisha nafaka tani milioni 150. Sasa kumbuka kwenye upande wa ngano, wafungwa hawa ambao sasa Traore ameamua kuwabadilisha kuwa wao wawe ni kwa ajili ya uzalishaji na sio tu kukaa, maana alisema anaamini kuwa gerezani sio mahali pa adhabu, ni mahali pa mabadiliko. Mtu alikuja akiwa na tabia mbaya, atoke pale akiwa na tabia nzuri na amepata ujuzi uko aendako, basi aende akaisaidie familia yake, asaidie pia vile vile na taifa pia vile vile. Kwa hiyo wafungwa tu peke yake waliweza kuzalisha tani milioni 50 za ngano. Lakini kulikuwa na ngano, kulikuwa na maparachichi, pia vile vile kulikuwa na mazao mengine kama mazao ya maharage, kulikuwa na mazao mengine, mazao mbalimbali ambayo sasa ndio yanayofanya usalama wa chakula wa taifa la Burkina Faso iwe sawa sawa kabisa. Kwa hiyo huyu mwamba sasa tunasema nafikiri ameamua sasa kuifanya Burkina Faso ni nchi ya viwanda. Usisahau kuwa tumekuwa tukiongea hapa viwanda viwili vya nyanya ambavyo alivizindua au amevitengeneza na tayari vimeshaanza kufanya kazi, na viwanda hivi unaambiwa vina uwezo wa kutoa tani 100 daily. Hivyo ni viwanda vya nyanya, viwanda viwili. Lakini usisahau pia vile vile alipojenga kiwanda hiki cha kutengeneza hizi tambi hizi ambazo sasa tambi mbalimbali ambacho na chenyewe kina uwezo wa kuzalisha tani 100 daily. Na sasa amezindua kiwanda cha kutengeneza, kiwanda cha, yes, cha kutengeneza unga wa ngano. Manake hawatahitaji tena unga kutokea nje na ngano pia kutokea nje ya Burkina Faso, baada ya kuwa Ibrahim Traore Aliweza kununua mbegu nyingi tu za kutosha, akanunua mbolea ya kutosha, akanunua matrekta ya kutosha, ilikuwa matrekta 400 yale, akanunua water pump za kutosha, zilikuwa water pump kama 710, akanunua pawatila za kutosha kama 239, akanunua pikipiki kama 714 kwa ajili ya kilimo. Anataka kufacilitate hii sekta ya kilimo na sekta ya kilimo. Alafu pia hakai ofisini kwa sababu mwamba halali huyu. Mwamba ni tofauti na viongozi wengine, wakati wako bize kuwaza safari za nje, wako bize kuwaza waende wapi, wabebe familia zao. Yanakuta rais abebe mkewe, abebe watoto wake, abebe na timu yake, aende wapi, aende akatanue na fedha nyingi pamoja na timu, watumie billions of money. Yeye hiyo sasa, hizo billions of money ambazo angeweza kusafiri nazo kwenda maeneo mengine, yeye anachokifanya sasa ni kufanya maendeleo ndani ya taifa la Burkina Faso, ambapo sasa unaona maendeleo haya yanaonekana, na akaamua kwa usalama wa chakula. Kwa hiyo hakai au hasafiri safiri, anaenda mashambani pia akiwafuata wakulima, akiwauliza changamoto zao ni zipi, ili aweze kutatua, waweze kuwa na kilimo chenye matokeo chanya au kilimo chenye ufanisi kwa ajili ya usalama wa chakula pale ndani ya taifa la Burkina Faso. Hakunaga kitu kinachowasumbua watu kama njaa, na ndio maana ameamua kudili kwanza kutatua kabisa tatizo la njaa, huku akidili na masuala ya usalama ndani ya Burkina Faso, kwa sababu kama mnavyojua makundi mbalimbali ya kigaidi yanavyosumbua taifa hili la Burkina Faso. Kwa hiyo huyu ndiye mwamba Ibrahim Traore ambaye nimekuambia anaigeuza sasa Burkina Faso kuwa nchi ya viwanda. Mfano nilikuwa nakuambia jana kuhusiana na hospitali 54 za kisasa alizozijenga, kwa sababu hospitali hizi ni hospitali ambazo zina hadhi ya nyota 5. Yaani ukienda hivyo hospitali ni kama hoteli, lakini anajenga mpaka vijijini. Na ukumbuke watu wengi, viongozi wengi wana kawaida wakiingia madarakani, hususan viongozi wa Afrika, akiingia madarakani basi maendeleo ataanza kwanza kuyajenga mahali alikozaliwa yeye. Utaona huko ndio kutajengwa hospitali nzuri, utaona barabara za lami zitajengwa huko, utaona mpaka viwanja vya ndege vitawekwa huko, utaona mambo mbalimbali, yani maendeleo mbalimbali atayaweka huko huko alikozaliwa. Yani ni nature ya viongozi wengi wa Afrika. Na wengine utaona kama mkoa huo ni mkubwa na mkoa huo una msitu, basi hata angalau utaona ataanzisha mpaka mbuga za wanyama huko kwenye huo mkoa wake alikotokea yeye. Lakini hii ni tofauti na Ibrahim Traore, kwa sababu yeye anachokifanya, hizi hospitali anajenga nchi nzima, na hivi viwanda anavijenga nchi nzima, sio hata anakotokea yeye peke yake, no. Ndio maana unaona wameamua kufanya baadhi ya mikoa ndani ya Burkina Faso kuwa mkoa huu basi uwe mkoa wa mkakati wa viwanda, mkoa huu wenyewe uwe tu ni mambo fulani, kama vile walivyofanya falme za Kiarabu, kwa sababu ukienda kule falme za Kiarabu unaona falme za Kiarabu nadhani ni mataifa kama 7 pale yameungana, ambapo huko ndani iko Dubai, iko hiyo Saudi Arabia pale Qatar, lakini iko nchi gani inaitwa mbona inatoka jina, maana yenyewe wameamua kuifanya kama ya utalii lakini kwa asili kama asili nafikiri watu wanajua, lakini kuna Oman pia. Lakini kwa hiyo wameamua kugawana, mfano Dubai yenyewe imekuwa ni nchi iliyojengwa kisasa zaidi ili kuwavutia watalii wote duniani waweze kufika pale, na unaona kweli wamefaulu. Lakini ukiangalia, yes, nchi nilikuwa naiongelea ni Shajari. Ukiangalia Shajari, wao wameweka ni maeneo ambayo wameweka vivutio vya asili. Ndio maana unakuta wanakuja kubeba wanyama huku Afrika na kuwapeleka huko Uarabuni, ni kwenye hii nchi ya Shajari. Kwa hiyo wamewajengea maeneo kama ya polini yale, tutaona kuna vivuli. Kwa maana yake kama mtalii hana nia ya kukanyaga ardhi ya Afrika, kama nia yake ni kuona simba, kutoka Dubai kwenda mpaka Shajari ni dakika 45 tu kwa gari. Kwa anaweza akaenda akamuona simba akarudi Dubai akaendelea na mambo yake mengine. Kwa ndicho alichokifanya. The same kama ambavyo sasa Ibrahim Traore naye anachokifanya pale. Viongozi wengine wakiwa wanamlalamikia Rais wa Marekani Donald Trump kwa kukata misaada Afrika, yeye Ibrahim Traore alishaanza mwanzo nyuma kabisa kuondoa uhusiano wa kidiplomasia na kukata misaada na watu wa nje. Ndio maana unaona alijiondoa IMF, alijiondoa World Bank. Watu wakawa wanashangaa inawezekanaje, kwa sababu kuna viongozi wa Afrika wanatuambia kuwa bila mikopo ya IMF, bila mikopo ya World Bank na taasisi zingine za kifedha duniani, bila hiyo mikopo hatuwezi tukafanya maendeleo. Alafu aibu kubwa zaidi, unakuta kiongozi anayeongea hivyo nchi yake imejaa rasilimali za kutosha kuliko hata kwa Ibrahim Traore. Maana Ibrahim Traore hana rasilimali nyingi kama baadhi ya mataifa ya Afrika. Ni jambo la aibu mno. Kwa nini viongozi wa Afrika wasikae chini wakajifunza kutoka kwa kijana mdogo miaka 36? Wengine ni kama mtoto wao, hata sio wa kwanza. Wengine viongozi wengine wa Afrika kwa umri wao, huyu Traore unakuta ni mtoto wake labda wanne, labda tuseme kiumri, lakini angalia mambo anayoyafanya. Alafu viongozi wengine watuambia bila mikopo hatuwezi tukaendesha nchi zetu, bila mikopo Afrika haiwezi kaendelea. Trump kule anakata misaada, asema anataka Waafrika wajijengee utamaduni wa kutokuwa wavivu, waweze kudili na matatizo yao kama jinsi wengine tunavyodili na matatizo yetu. Utakuta ni viongozi hawa hawa wanaanza kumtukana Donald Trump na kumuona huyu ni mbaguzi, lakini si kweli. Donald Trump sio mbaguzi, isipokuwa anatufundisha Waafrika namna ya kujitegemea. Haya mwamba aliyaona, Ibrahim Traore aliyaona. Ndio maana siku zote namfananishaga sana na Comrade Magufuli, kwa sababu ukumbuke naye Magufuli kuna mambo alikuwa ameyaona, ni kama alikuwa anatabiri vitu fulani fulani. Hata lilipokuja kutokea janga la corona, mnakumbuka Magufuli, sisi tayari tulikuwa tayari tumepiga hatua, ndio maana akasema hatuhitaji lockdown wala vitu vingine. Kwa hiyo ndio huyu ndio Ibrahim Traore. Sasa the way anavyoendelea kuanzisha viwanda mbalimbali ndani ya taifa la Burkina Faso kuhakikisha kuwa kwanza ajira kwa vijana, kwa sababu hata hiki kiwanda alichokizindua cha ngano, kwanza kuna direct employment ni watu 400, lakini indirect employment ni zaidi ya watu 5,000 ambao wao watakuwa pale, ajira zile zisizo za moja kwa moja watu 5,000, lakini ajira zile za permanent ni watu 400. Yote hii anayoitafuta pamoja na usalama wa chakula ndani ya taifa la Burkina Faso, lakini pia anachokitafuta ni ajira kwa raia wa Burkina Faso, waache kutoka waende nchi zingine, kwa sababu vijana wetu au watoto wetu Afrika wakiwa wanatoka hapa mpaka wanachukua hatari za kuingia kwenye maji, kupanda boti moja ambayo wanajua ikigeuka tu hivi watu wote wamekufa, ni kwa sababu huku wamekosa ajira. Tungewatengenezea mazingira ya ajira, wasingekuwa wanaondoka Afrika kwenda huko nje. Lakini ndivyo hivyo, huoni wazungu wakiwa wanataka kuja Afrika aje kutafuta ajira, hata akija anakuja amekuja kama bosi, anakuja kujitambulisha kama bosi. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo mwamba huyu Traore anayodili nayo. Ninawashukuru sana wanaokuwa Mwafrika. Asanteni kwa kuendelea kutusapoti kwa kuangalia video zetu, kushare, kusubscribe pamoja na kulike. Mungu awabariki sana. Asanteni.